We shall gradually increase the number of vaccination posts from the current 800 to 3,000 facilities that will be offering vaccination.
Wizara ya Afya imesikitika kuwa asilimia 70 ya vifo nchini vilivyosababishwa na COVID-19 hadi kufikia sasa vimetokea miongoni mwa watu wazee, wakiongozwa na watu wanaozidi miaka 58.
It is therefore disheartening to observe that despite prioritizing the vaccinations of persons above 58 years, who are estimated to be 2.6 million, only 91% are fully vaccinated.
Alisema hayo katibu mkuu wa Wizara ya Afya Susan Mochache alipokuwa akisoma hotuba kwa niaba ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe wakati akiungana na balozi wa Marekani nchini Kenya Eric Kneedler pamoja na wadau husika katika sekta ya afya ulimwenguni kupokea chanjo ya Moderna hii leo.
Kenya will now have received a total of 3.6 million doses of COVID-19 vaccine.
Wizara ya Afya imeashiria kuwa zaidi ya dozi milioni 1.7 za Moderna zinatarajiwa kutoka Marekani pamoja na zaidi ya dozi milioni 1.7 za chanjo aina ya Pfizer.
With support from JICA, this is the Japanese government, we have received 12 to 50 to 70 degrees centigrade freezers with a storage capacity of 3 million doses that we shall be going to unveil within the next few days.
Mpango huo unatarajiwa kufanikisha nia ya serikali kuwachanja takriban Wakenya 150,000 kila siku. Hadi kufikia sasa zaidi ya Wakenya milioni 1.6 wamepokezwa dozi ya kwanza ya chanjo aina ya AstraZeneca na zaidi ya 700,000 wamechanjwa kikamilifu.
All the vaccines that we have deployed in Kenya, all of them have been approved by the World Health Organization, that is WHO.
Vile vile mpango wa kuwasilisha chanjo umefanyiwa marekebisho ili kuboresha upatikanaji.
You can go ahead and log into the system, choose the vaccination post or vaccination facilities that you opt to get the vaccine and the date in which you want to be vaccinated.
Na kuhusu wafanyikazi wa umma,
As things stand, that is the position of government, that every officer must get vaccinated.
kuwepo kwa chanjo ni moja tu ya juhudi za serikali kuwalinda wananchi wake, ila jukumu la afya bora linasalia lako binafsi kujikinga kwa kuzingatia mikakati inayotolewa na Wizara ya Afya. Ben Kirira, K24, Nairobi.